Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullih walau kariha almushrikun. Amma ba'd, ndugu zangu, tuko hapa katika wakati huu adhim wa baina almaghribi wal isha, na tuko katika eneo hili adhim kwenye nyumba miongoni mwa nyumba za Allah, masjid. Tunakumbushana mambo yaliyo muhimu kwa faida yetu ya maisha haya ya muda ya duniani na faida ya maisha ya milele akhira baada ya kuondoka duniani. Tutakumbushana leo kwa kupitia aya mbili tu za Qur'ani tukufu, aya ya 24 na 25 kwenye sura ya 8. Allah ametuambia au ametuagiza au ametuhusia kwa jina la imani, katuita ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini. Inshallah na sisi tuwe ni miongoni mwa hao. Istajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum, muitikieni Allah na muitikieni mtume wakati wowote wanapokuiteni kwenye jambo linalokupeni uhai. Uhai sio huu tulionao hapa sasa hivi, sisi ni wafu, lakini uhai utakuja baada ya kuondoka kwenye uhai huu wa muda. Maana ya maneno ni kwamba tulipo sasa hivi ni mahala ambapo hapana maisha kwa mwenye kufahamu. Siku za kukaa hapa zinahesabika, lakini bahati nzuri, pamoja na kwamba muda wetu wa kukaa hapa duniani ni mchache, lakini ndiyo rasilimali pekee muda huu mchache wa kutengeneza hayo maslahi ya maisha ya milele ya kudumu baada ya kuondoka hapa. Ukikosea hapa, hukujiandaa, basi ukishamaliza muda wako wa hapa, ulioyafanya yote yanakuwa hayana msaada wowote. Kwa ndio maana Allah akasema, katuita kwa jina la iman, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, istajibu lillahi walirrasuli, itikieni wito kutoka kwa Allah na kutoka kwa mtume. Idha daakum, pale wanapokuiteni, lima yuhyikum, kwenye jambo ambalo ndo sababu ya nyinyi kupata uhai wenye thamani wa maisha ya milele. Waalamu, na mjue kwamba anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbi, Allah huwa anakagua baina ya mja na moyo wake. Hakuna kati yetu mtu aliyekaa hapa akawa hafanyi jambo. Sote tuko busy, tunajituma sana, tunatumia dakika zetu kwa kufanya hili na lile, lakini tunayoyafanya yote yanahitaji yawe na vigezo au vipimo maalum vya kukubaliwa. Sote tunafanya, lakini tunaweza kuwa tunafanya kwa kuharibu, tunachokifanya hakina tija. Kuna maelekezo tutapewa ya kwamba hivyo sivyo, mkifanya hivyo hamna faida, fanyeni hivi. Mkifanya hivyo mnajihatarishia maisha yenu ya baadaye, mtaadhibiwa.
Acheni hivi, fanyeni hivi. Hayo ndo maagizo ambayo yanakuja katika wahi yanayotupa sisi possibility ya kupata thamani ya maisha ya kudumu ya milele baada ya kuondoka hapa. Na vile tukifanya kwa kufata maagizo, fanya, acha, hili linapendeza, hili linachukiza. Pia kuna procedure. Ukikosea procedure, unaweza kuwa umefanya, lakini ulichokifanya kikawa hakikubaliki, hakikukidhi viwango, kinakataliwa. Ndio maana Allah akaweka hilo agizo kwa kusema wa'lamu anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbi, eleweni kwamba kufanya sawa mnafanya, lakini hivyo mkifanya, Allah ana namna ya ukaguzi wa kazi zenu, na mahala anapokagua ni baina ya mtu na moyo wake. Mtu ndo wewe mwenyewe na maamuzi yako na shughuli zako za mchana na usiku na activities unafanya katika dakika zote za usiku na mchana. Allah anasema chochote unachokifanya Allah huwa anakifanyia ukaguzi, na mahala anapotumia kufanya ukaguzi ni mahala pasiri baina ya wewe mfanyaji na moyo wako, ambao ndicho chombo chenye kuzingatia kutoa maamuzi. Nimeamua nifanye hivi, kusudio langu ni hili. Na mtu yeyote mwenye kufanya jambo, dhamira yake au nia yake, kusudio lake analo mwenyewe. Kwa hiyo Allah huwa anakagua nini umekusudia kwa kufanya hichi. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akatuambia katika hadithi mashuhuri, alitoa hutuba baada ya hijra Madina pale. Hutuba ilikuwa ndefu kidogo. Katika hutuba yake akatia maneno haya ambayo ndio yanasomeka kama hadithi. Amesimulia hadithi hiyo Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu kwa kusema, kamsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, innamal a'malu binniyati, hakika ya amali wanazofanya watu mbele ya Allah zinakwenda kukaguliwa na zitalipwa kwa munasaba wa nia ya mfanyaji. Kuswali tunaswali sote, lakini faida ya swala au thawabu za swala tunapata tofauti. Sadaka tunatoa sote, pakihamasishwa hapa mchango au sadaka tunatoa, japo mwingine katoa kwa shingo upande. Wala yunfiquna illa wahum karihun, Allah anawajua. Sasa nia yako pale unapofanya amal ndiyo Allah anayoitazama. Kwa hiyo kuna anayefanya akapata thawabu nyingi, kuna anayefanya akapata haijambo, kuna anayefanya asilipwe chochote. Kwa mnasaba wa hayo maneno ya Mtume, innamal a'malu binniyati, hakika ya amali wanazofanya watu zitalipwa kwa mnasaba wa nia zao. Alipofanya alikusudia nini? Kile ulichokusudia ndo unacholipwa. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na kwa hakika uhalisia ulivyo, kila mtu anapofanya jambo lake anayo nia huyu moyoni kaweka, anayo dhamiri au kusudio, kafanya hivi kwa kukusudia kitu fulani. Hicho ndo Allah anachokitazama. Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, mtu yoyote ambaye hijra yake kakusudia kupata radhi ya Allah na kutekeleza agizo la mtume wake, fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi, hijra yake itamfikisha kwenye lengo hilo, atapata radhi ya Allah na atapata radhi ya kumfata mtume wa Allah. Waman kanat hijratuhu lidunya, na mtu yoyote kati yenu hijra yake ilikuwa lengo lake ni dunia, yusibuha, dunia itamsibu. Au imraatin, au kafanya hijra kwa lengo la kumtaka au kumfata mwanamke, yankihuha, atamuoa. Fahijratuhu ila ma hajara ilaihi, hijra ya mtu Atanufaika nayo kwa lile alilokusudia, sababu ya kufanya hijra. Tukizungumza hijra ni jambo maarufu. Waislamu kwa muda mrefu, takriban miaka 13, walikuwa wanakandamizwa Maka, hawana uhuru wa kuabudu, na Mtume aliwapa agizo la kwamba wahame Maka wakatafute mahala ambapo watakuwa wana uhuru wa kuabudu. Wakafanya hijra ya kwanza, wakaenda Uhabeshi. Wakafanya hijra ya pili, wakaenda Uhabeshi, mahala ambapo kwa mujibu wa maagizo ya Mtume kawaambia nendeni huko kwa sababu kuna mfalme ambaye hadhulumiwi mtu yoyote mbele yake. Na mfalme huyo hakuwa Muislamu. Walipopelekwa Waislamu, wamepelekwa kwa mfalme ambaye hakuwa Muislamu, lakini alikuwa na uadilifu, hadhulumiwi mtu yoyote mbele yake. Lakini baada ya muda huo wa miaka 13, Allah alifanya mazingira au maandalizi ya kuwatafutia Waislamu eneo ambalo litakuwa ni starting point ya kutengeneza jamii pana imara ya Waislamu, Madina. Kwa hiyo ikaja agizo ambalo ilikuwa ni faradhi kutekelezwa kwake, Waislamu wote Maka wahame na wahamie Madina, na kiongozi wao Mtume ahame ahamie Madina. Historia ni ndefu yaliyojiri mpaka Mtume akafanya makubaliano Bai'atul Aqaba ya kwanza, ya pili na watu wa Madina. Akaongea nao, akawaunganisha, hali ya kuwa walikuwa wana uhasama Ausi na Khazraji, lakini kwa sababu ya kukubali Uislamu waliambiwa tofauti zao, uhasama wao, magomvi yao ya zamani waache. Sasa ni familia mpya, wakakubali. Kwa hiyo Madina ikawa ni sehemu nzuri zaidi ya watu ambao wanapoishi wanakandamizwa wahamie. Sasa kulikuwa kuna umuhimu wa Mtume kutoa hotuba hii kwa sababu Madina baada ya hijra ilifesi matatizo matatu, na kwa hakika ni matatizo makubwa. Tatizo la kwanza ni kwamba Mtume na watu wake waliotoka Maka kuhamia Madina, wengi wao walikuwa ni wageni. Ugeni wenyewe na kusudia, hawakuwa na ndugu, hawakuwa na mitaji. Wamehama Maka kwenye mazingira magumu sana, wakazuiwa kuchukua mali zao. Hiyo kutoka, wengine wametoka kinyemela nyemela. Kwa hiyo wamekuja pale Madina nchini kwa watu kama mizigo. Hili ni tatizo tunaona katika mazingira yetu ya sasa yanayowafika watu wageni, kwa mfano Afrika ya Kusini, au kipindi cha miaka 3, 4 mpaka 5 nyuma kilichotokea Ujerumani, na baadhi ya nchi tunasikia kwamba watu wenyeji wa nchi hizo wanalalamika kwamba wanakuja wageni, wana fursa za kufanya kazi na wanapata maisha mazuri, wakati wenyeji hawana ajira. Ni kitu kinachotengeneza chuki. Sasa wamekuja pale Madina watu tegemezi, hawana ndugu, hawana mtaji, mitaji yao, rasilimali zao wameziacha Maka na sehemu nyingine. Hili lilikuwa ni tatizo. Mtume alilitatua tatizo hili kwa kutengeneza undugu baina ya Muhajirina na Ansar. Muhajirina ndo wale immigrants, wageni waliohamia, na Ansari ndo wenyeji wao, wakazi wa Madina. Alitoa agizo kwa sababu yeye ni kiongozi, wamemkubali, wamempa bai'a, kila mwenyeji achukue ndugu yake mmoja aliyehamia mgeni, akae naye kwenye familia yake kama ndugu yake. Na wakalipokea agizo hili Ansar, wakawachukua Muhajirina, kila mmoja akachukua mtu nyumbani kwake kama ndugu yake. Kwa hiyo tatizo la ugeni lilidhibitiwa kwa njia hiyo. Tatizo la pili ni kwamba Madina kabla ya kuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama palikuwa ni koloni la Wayahudi. Wayahudi walishika hatamu za uchumi, hatamu za kisiasa, hatamu za kijeshi.
Walikuwa wamejikita vizuri Madina, na kufanikiwa kwao kufikia hali hiyo ni kile walichokitengeneza cha kuwagombanisha wenyeji, kwa sababu kama wenyeji walio wengi wanajitambua, hamwezi kuwaburuza. Kwa hiyo walitumia ile principle maarufu inayoitwa divide and rule. Hawa watu wakiwa hivi wanajitambua, hawatawaliki. Sasa ili watawalike, tuwagawe wawe hawatambuani, halafu ndo tutaweza kuwatawala. Na ndio sababu ya magomvi ya kikabila ya Waarabu wa Ausi na Khazraji. Madina wote ni kwao, wenyeji wa pale, lakini wakawa wanaishi katika mazingira ya uadui. Hawawezeshani wake, hawaamiliani vizuri kwenye biashara, hauvuki mwaka, wanaingiana maongoni kwa vita. Kwa hiyo kulikuwa kuna tatizo kwamba waliokuwa na kitumbua chao pale kwa kuja kwa Mtume kimetiwa mchanga. Mayahudi hili halikuwaridhisha, ni tatizo nalo. Lakini hili pia Mtume kwa uwezo wa Allah alilitatua. Alilitatua kwa kuzungumza na viongozi wa Kiyahudi, akawaambia hapa ni kwetu sote, nyinyi kwenu, na hawa Ausi na Khazraji kwao, na hawa waliohamia hapa ni kwao. Sasa tutengeneze nguvu yetu ya pamoja, uzalendo uwe mbele, tuihami nchi yetu. Pakitibuka hapa amani ikitoweka, basi sote kwa pamoja tushirikiane kulinda amani ya nchi yetu. Pakiwa na neema, basi sote tunufaike na neema itakayoingia kwenye nchi yetu. Tuweke ule uraia wetu mbele. Kwa hiyo Mtume hakuwalazimisha Mayahudi wasilimu, japokuwa walipaswa wafanye hivyo. Hawakutaka, hakuwalazimisha. Lakini alichokifanya, alitengeneza utaratibu wa mkataba, wakasaini viongozi wa Kiyahudi, wakasaini viongozi wa kikabila Ausi Khazraji na kabila nyingine ndogo ndogo za Kiarabu. Pale iwe ni petu sote na sote tushirikiane kuilinda nchi yetu. Tatizo hilo nalo likawa limetatuka, kwa sababu hata kwenye sura ya 5 aya ya kwanza Allah amewahimiza waumini kwa kusema, ya ayyuhalladhina amanu aufu bil uqud, enyi waumini, mikataba au makubaliano ni kitu muhimu. Mkikubaliana jambo, timizeni makubaliano yenu, timizeni mikataba yenu. Kwa hiyo Mtume alilitengeneza hili pale Madina. Mayahudi, kama kulikuwa kuna Wakristo, kama kulikuwa kuna watu ambao ni mapagani hawakutaka kusilimu, hawakulazimishwa kusilimu, lakini walikuwa wamesaini makubaliano ya kiuzalendo, hapa sote ni kwetu, tupalinde. Likawa hilo limetatuka. Tatizo la tatu ndo hili la Aus na Khazraj ambalo ndo lilikuwa jepesi, kwa sababu Mtume alishafanya mazungumzo na hawa viongozi wa haya makabila tangu mwanzo kabla hajaja, na hata alipokuja uongozi wao wa kikabila hakuuondosha, aliuacha vile vile, kila kabila lina kiongozi wake. Kwa hiyo nidhamu ya maisha ya family za watu wa Madina ilikuwa imepangika vizuri sana. Sasa kilichobaki ni kwamba watu wanaishi kwa mujibu wa mazoea, dini zao za zamani, mila za jadi walioyakuta kwa wazee. Lakini sasa kuna mtume wa Allah, yeye anaendeshwa na wahi. Wote wale waliomwamini mtume walikuwa wanapaswa wabadilike. Hicho walichokizoea kwenye taratibu zao za zamani, watakapoletewa agizo hichi hakiridhiwi, acheni, wakubali hivyo. Kile ambacho walikuwa nacho zamani lakini kimeridhiwa baada ya kuja Uislamu, Uislamu umekikitisha ukakisisitiza, wanatakiwa wakienzi. Maisha yakawa mepesi, amani ikatawala, wakaishi vizuri. Lakini kama tunavyojua, Mayahudi ni watu wa khiana, ni watu ambao hawatimizi ahadi, ni watu ambao wanakuwa na ajenda za siri. Mnakutana, mnatabasam, maongezi yao mazuri, lakini mara nyingi huwa wana ajenda zilizo nyuma ya pazia, ndizo wanazozifanyia kazi. Ndiyo iliyozaa vita kwa sababu ya khiana ya Mayahudi.
mpaka wakatimuliwa Madina jalaa, wakaondoka, lakini Madina ilibaki kwenye uongozi imara wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata baada ya yeye kuondoka, muda wake ulipokwisha, misingi mizuri aliyoiandaa ilikuwa imezalisha watu wa kurithi uongozi wake, wakauendeleza Uislamu hata Mtume kuondoka. Kwa hiyo maagizo kama haya ya aya tunazozipitia hapa sasa, ya ayuhalladhina amanu, enyi waumini, istajibu lillahi walirrasuli idha daakum lima yuhyikum. Maana yake kwa waumini hawana nafasi ya kuwa wanaenzi jambo kwa sababu wamelizoea, wamelikuta kwa wazee wao. Waumini kwa sababu ya imani yao wanatakiwa waendeshwe na mwongozo unaotoka kwa Allah, na kwa sababu hapa kati yao sasa hivi yuko kiongozi ambaye ni mtume wa Allah. Kwa hiyo Allah na mtume ni kitu kimoja. Man yutii rasula faqad ataa Allah, mwenye kumtii mtume katika aliloagiza, huyu mtume aliloagiza sio agizo lake, ni agizo la Allah. Kwa hiyo ukimtii mtume umemtii Allah moja kwa moja. Ndio maana Allah akasema muitikieni Allah na mtume wake. Taa kwa Allah na ya mtume ni lazima kwa waumini. Idha daakum lima yuhyikum, wakati wowote watakapokuitieni jambo ambalo ndiyo sababu ya uhai wenu, ndiyo sababu ya mafanikio yenu. Na hivyo mkitii agizo la Allah na mtume, muwe makini kuangalia method of implementation, vipi mnatekeleza mlichoagizwa. Umakini wenyewe ndo huo, waalamu anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbi. Haitoshi kuwa mmeagizwa na mkafanya, mmeagizwa sawa na mmetekeleza agizo, lakini bado mtambue kwamba hivyo mkitekeleza, mlichokitekeleza kinakaguliwa. Kwa hiyo muwe makini, mufanye wajibu wenu kwa kutekeleza maagizo kwa utaratibu sahihi ambao utakuwa umefanya kazi yenu, amali yenu iwe katika kiwango au kigezo cha kukubalika mbele ya mlipaji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa annahu ilaihi tuhsharun. Leo mko duniani, lakini msisahau kwamba kuna siku ya kuondoka katika maisha haya na kuna siku ya kukutana na aliyewaleteni katika maisha haya, mtakusanywa mbele yake siku moja. Kwa hiyo wewe ishi miaka 50, 80, 100, 110, hata upewe 200 kwa sasa, ishi. Lakini maisha yako yote utakayoishi kwenye ardhi hii, kuna siku unakwenda kufanya ma assessment. Umetumia dakika ngapi? Nini ulikifanya katika dakika hizo? Ulichokifanya kimekidhi viwango, hakikukidhi viwango? Halafu ndo ulipwe kwa mujibu wa thamani ya kazi yako. Haya ni mambo muhimu ndugu zangu. Haitoshi kusema mimi Muislamu tu ukalala na kuamka, lakini ndani ya saa 24 unayoyafanya yote yanakuwa nje ya utaratibu wa Uislamu. Hasara ya kufanya hivyo haimdhuru mwingine, kila mtu inamdhuru mwenyewe. Wewe ndo umezembea katika utekelezaji wa majukumu yako, umefanya kazi chini ya kiwango, malipo ya kazi yako yanaweza yakawa machache au usipate kabisa. Ndo onyo lililomo kwenye hiyo aya. Halafu aya ya pili ya 25 Allah akasema, wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa wa'lamu anna Allaha shadidu al-iqab. Munapaswa muwe makini kwenye utekelezaji wa majukumu ya dini, kwa sababu ndiyo msingi wa thamani ya maisha yenu ya duniani. Msipofanya hivyo, msipoishi maisha ya dini, fitna itazaliwa. Sasa wataku fitnatan, ogopeni fitna. Fitna inakuwa ni destruction, maharibiko. Mtaharibikiwa. Na kuharibikiwa huku kwa sababu ya kuzembea kuihuisha dini. La tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, kuharibikiwa kukija hakutowahusu wale waliodhulumu nafsi zao peke yao. Mkiacha kufanya yale mliyowajibishwa kufanya, athari ya kuto kuyafanya Itadhihiri kwenye maisha yenu ya kawaida, na ile athari ya sababu ya kutokufanya yale mliowajibishiwa kufanya, ikija athari yake haiwadhuru waliodhulumu peke yao, kusema makafiri tu ndo itawakuta, au watu waasi tu wenye kufanya maasi ndo itawakuta. Athari ya jambo la kijamii huivaa jamii nzima. Wanasema watu wa falsafa, idha nazala albalau yaumu salih wa talih, balaa ikija ikishuka kwenye jamii haichagui, inawaenea wote, wazuri na wabaya. Kwa hiyo kama mmepewa dini kama ni mfumo wa maisha, the way of life, mnatakiwa muishi kwa mujibu wa misingi ya hiyo dini. Hamkutaka kuishi kwa misingi ya dini, mkasema method za lifestyle mlizonazo zinatosha, mtaishi sawa, lakini athari ya kutokuishi kidini itajitokeza. Ikijitokeza athari ya watu wa dini Waislamu kutokuishi Kiislamu, athari yake itawaenea wote, waliokuwa hawatekelezi na wenye kutekeleza. Yaani kuna jukumu kapewa mtu, kwa mfano jeshini, la kiulinzi, linda bwana, siku hizi tuko kwenye standby ya 75%, usije ukazembea kwenye lindo. Halafu mlinzi kaweka bunduki, kaenda zake kwenye starehe zake, kapiga pombe, kachukua mwanamke pale mahala alipowekwa alinde, kaacha lindo. Sasa kama kutatokezea bahati mbaya maadui zenu wakaingia na wakaona hapa kuna loose point, wakaitumia, mnafikiri atadhurika yule ambaye kaacha lindo peke yake? Hadhuriki peke yake, watadhurika na watu ambao hawakupaswa kudhurika kwa sababu ya aliyefanya kosa. Na kwenye jamii vile vile, kila mtu kapewa majukumu ya kijamii. Wengine wanazembea, hawayatekelezi majukumu yao ya kijamii. Madhara ya kutokutekeleza majukumu yale yatajitokeza tu. Yakijitokeza madhara yale yanakuwa yanawasibu waliokuwa wema na waliokuwa wabaya, wakubwa na wadogo, wanaume na wanawake. Hiyo ndio kanuni ya kimaumbile. Kwa hiyo Allah kaanza kusema, mukiitwa, mkiagizwa, itikieni, tekelezeni. Msipofanya hivyo yatajitokeza madhara ambayo yakija hayatochagua, yatawadhuru nyote, mnaotekeleza na msiotekeleza. Kwa hiyo watazini wenye kuzini, madhara ya zinaa zao yanaweza yakawahusu na watu wengine ambao si wazinifu. Watalewa wenye kulewa pombe, madhara ya kulewa kwao pombe yakija kwenye jamii hayatowagusa walevi peke yao, na wasiolewa watadhurika. Madhara ya wizi, mmeona wizi katika jamii yenu, hamkudhibiti wizi. Maafa ya wizi yakijitokeza kwenye jamii yatawagusa wote, wanaoiba na wasioiba pia, wanaoswali na wasioswali. Kwa hiyo kuna mambo kama jamii imetwikwa dhima ya kuyasimamia, kuyaboresha, kuyaendeleza, kuyalinda. Jamii ikizembea kwenye mambo kama haya, patatokea severe destruction, maharibiko makubwa mabaya yatadhuru umma mzima au jamii nzima. Waalamu, na muelewe, kwa sababu ya uzembe kama huu mkaruhusu mambo yakaleta maafa. Waalamu anna Allaha shadidul iqab, Allah akiamua kuadhibu adhabu zake zinakuwa ni kubwa. Kuna adhabu huwa zinatokezea kama punishment hapa duniani, lakini kuna adhabu za kudumu za milele kwenye maisha yajayo ya akhera. Na kama tulivyotangulia kusema, ukitengeneza unajitengenezea mwenyewe, lakini usipotengeneza, ukiharibu, unajiharibia mwenyewe pia.
Kwa hiyo maisha ya hapa ya muda utaishi ulivyopanga mwenyewe kuishi, lakini kama mpango wako wa maisha ya hapa ni mbovu, siku ukifumba jicho unakufa tu, utaona ubovu wa kazi yako na utaanza kusema rabbi rjiuni, Mola wangu nirejeshe, la'alli a'malu salihan fima taraktu, ili nikafanya yale mazuri niliyoyawacha. Kuna mambo muhimu mimi sijayatekeleza bado, naomba uniongezee muda dakika chache nirekebishe. Kalla, Allah anasema hamna muda wa nyongeza. Innaha kalimatun huwa qailuha. Mtu anayekufa hulalamika, huomba muda, huomba msamaha, lakini yale yanabakia kuwa ni maneno tu mtu anayasema, hayasikilizwi wala hayazingatiwi. Wa min waraihim barzakhun, kinachowakabili mbele yao ni kukaa kizuizini kwenye maisha ya barzakhi, kaburini, ila yaumi yubathun, mpaka siku atakayofufuliwa. Ndugu zangu katika imani, sisi tunajinasibisha na Uislamu, ni Waislamu. Asilimia 95 ya wakazi wa visiwa hivi ni Waislamu. Lakini kadiri siku zinavyoenda, ukikisia miaka kama 50 nyuma, maadili ya watu wa visiwa hivi tofauti na yalivyo maadili ya watu wa visiwa hivi sasa hivi baada ya miaka 50. Nani kaharibu? Wanasema mjenga nchi ni mwananchi na mvunja nchi ni mwananchi mwenyewe. Sisi wenyewe ndo tumeharibu. Maana kama tuliitwa kwa ya Allah na mtume wake yanayotupa uhai, tumeyakataa, tumeyazembea. Lakini tunaitwa kwenye yale yanayotuondolea uhai, tunayapokea. Kwa hiyo ni sisi wenyewe tumekubali, tumeyaacha yale ya Allah, lakini tunayapokea ya wengine wanaopingana na Allah kwa mikono miwili. Jamii yetu ndio iko kama hivi ilivyo tunavyoiona sasa hivi. Madhara yoyote ya kijamii, maharibiko yoyote ya kijamii, ni sisi wanajamii ndo tulioyaandaa na yakafikia kiwango hiki. Wito wa Allah na mtume wake upo, lakini sisi si wenye kuitikia. Lakini wito wa wanaopingana na Allah na mtume wake sisi ndo tunaoitikia. Tukipewa agizo tunalifanyia kazi, tukiraghibishwa kwenye shari tunakwenda, lakini kwenye kheri tukiraghibishwa hatukubali, tunakuwa wazito. Kwa hiyo madhara ya kijamii tumeyasababisha wenyewe, na mwelekeo wa jamii yetu ni mbaya, wenyewe ndo tumechagua kuelekea mwelekeo mbaya. Tukisoma tarikh, historia ya maisha ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kaja katika zama ambazo dini ilishatoweka, ijapokuwa tunaambiwa kulikuwepo na watu waliokuwa na dini, watu wa kitabu, lakini na wao hivyo vitabu vyao walishaviharibu tayari. Walikuwa wanaishi kwa rai zao au rai za wakubwa wao. Kwa hiyo mtume kaja kulingania watu, kuwatoa kwenye viza, akawapeleka kwenye nuru. Kaanza yeye mmoja, wakampinga waliompinga, na nguvu ya wapingaji ilikuwa kubwa kwanza, na wakamkubali waliomkubali, na machungu ya kukubali kwao yalikuwa makubwa vile vile, kwa sababu waliokubali Uislamu wakati wa mwanzo waliopokea Uislamu kwa gharama, mateso yaliwafika. Hata sisi tukisoma Qur'ani katika sura ya pili, Allah anatuambia au anatuuliza, am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'tikum mathalu alladhina khalaw min qablikum massathumul ba'sa'u wadh-dharra'u wazulzilu hatta yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Nyinyi waumini mnadhani mtaingia tu janna, mtafanikiwa tu kwenye maisha ya milele bila ya kukufikeni yaliyowafika waumini wenzenu walioishi kabla yenu, waliopelekewa mitume wakawakubali, waliopewa mitume wao vitabu wakavipokea. Mnafikiri ni rahisi tu kuikubali imani ya dini, kumkubali Allah muumba Halafu mpendwe na watu. Si kanuni ya maumbile. Kweli ni haki dini, Allah yupo, kwake tutarudi, lakini kanuni ya maumbile haiko hivyo. Watu wengi hawakubali haki, wanaipinga kwanza. Kwa hivyo wenzenu yaliwafika mateso kwa sababu ya dini, wakapatwa na madhara ya miili yao, wengine wakaishia walemavu, hali ya kuwa walikuwa salimul a'dha, viungo vyao viko kamili, kwa sababu ya dini. Halafu kwa sababu wameshiba imani, wazulzilu, wakatikiswa kwenye imani yenyewe. Basa ni mateso, dharra ni maradhi au madhara ya mwili. Wazulzilu, na wakatikiswa kwenye imani zao, pamoja na kwamba wameshaikubali imani, lakini unatikiswa, unapewa mitihani kwenye imani. Hata yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'ahu, yalijiri yote hayo mpaka hufikia mtume mwenyewe wa kila wakati, kila zama anafikia mtume na wale watu waliomuamini wanasema, mata nasrullah, nusra ya Allah iko lini? Allah akasema, ala inna nasrallahi qarib, eleweni nusra ya Allah iko karibu. Kwa hiyo kuna mifano mingi ambayo inawafikiana na akili zetu za kawaida, ambayo ndio dasturi ya maumbile ya kibinadamu katika haya maisha ya kazi ya mwanzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa mfano, tukisoma katika visa vya watu waliosilimu mwanzo, tumchukue sahaba wa Mtume Abu Dharr al-Ghifari. Yeye kwa utaratibu wa watu waliosilimu mwanzo alikuwa ni katika wale watu 10 wa mwanzo, labda atakuwa wa 7 au wa 8 au wa 9, Abu Dharr al-Ghifari, kwa sababu haikuwa rahisi mtume kutangaza kwamba mimi ni mtume nimetumwa kwenu, watu wamuunge mkono wote waseme tumekubali. Wengi walimpinga, na waliompinga ni wenye nguvu, wenye mamlaka, wenye uchumi mzuri, matajiri, wakamkataa. Kakubaliwa na watu ambao wanapenda kutumia akili.